Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu, na tumai unaendelea vizuri kabisa. Hapa nina kesi ambayo nilijiambia kwamba nitaileta hapa sote tuizungumzie tukiwa wote, kwa sababu labda kuna wawili watatu ambao wanaweza wakawa wamekutana nayo huko kwingine na hawajapata details za kutosha. So kesi hii inahusu former President Uhuru Kenyatta na former Cabinet Secretary Fred Matiang'i. Mpaka sasa hivi au mpaka dakika hizi hapa, sote tunafahamu kwamba Uhuru alihakikisha kabisa Matiang'i anapata nafasi ya deputy party leader, si ndio? Na pia anakuwa miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kupambana na William Samoei Ruto mwaka 2027, maybe kama running mate, lakini anakuwa figure ambayo ni muhimu kabisa kwenye lineup ambayo itakuwa inapambana na William Ruto 2027. So hii ndo discussion, kesi ndo hii hapa. Watu wanamuuliza Uhuru Kenyatta, kwani alikosa mtu mwingine naye akaamua kuvuka mamipaka na mipaka wenda mpaka huko Kisii kumchukua Fred Matiang'i? Lakini Wakenya tuna mambo mengi sana. And you can imagine mtu anadiscuss kitu kama hiyo. But again, wacha tuiweke vizuri ndo maybe watu waelewe the reason why Uhuru did that, kwa sababu unaweza ukajiuliza mbona mtu aulize swali kama hiyo, si ndio? Mbona kitu kama hicho kije sasa hivi? Wanaona kabisa hiyo ilikuwa ni kama njia ndefu. Yaani njia ndefu kivipi? Yaani wewe unatoka Mlima Kenya na mnasemaga Mlima Kenya ndio kuna kura nyingi, yani over 8 million ama tuseme over 7 million votes, alafu unatoka unaenda mpaka huko Kisii kuchukua mtu mwingine ambaye maybe anatoka sehemu ambapo hakuna kura nyingi. Sawa, mission ni kumtoa William Ruto, but mbona angetafuta mtu ambaye anatoka Mount Kenya ampe nafasi hiyo iwe rahisi, kwa sababu sasa hivi unajua mlima sasa tena inamwamini kwa sababu ya kilichotokea mwaka 2022. So, unajua Uhuru alisema Ruto hapana, lakini kuna namna watu hawakumwamini Uhuru, so watu wakapigia mlima ikapigia William Samoei Ruto kura, but again baadaye vitu vikakuja vikaharibika kabisa and people are like kumbe Uhuru alikuwa anatuambia ukweli. Mambo yakawa mengi, kumbe Uhuru alikuwa anamjua na nini na vitu kama hii na vitu kama hivyo. So this time round ingekuwa rahisi sana kwa upande wake kuchukua mtu ambaye anatoka Mlima Kenya, now that watu wa mlima hawaelewani na nani, hawaelewani na William Ruto, na pia this time round watu wanaweza wakamsikiliza Uhuru Kenyatta. So nataka nianzie hapa. So kwa wanaojiuliza kwamba mbona Uhuru alichukua Matiang'i, okay, mlitaka achukue nani? Okay, before mtuambie mbona, before mtuulize mbona alichukua Matiang'i, tuambieni nyie mlitaka achukue nani hapo Mlima Kenya? Kama kungekuwa na mtu ambaye alikuwa strong na akakosa kumpa, tungesema ai, mbona hakumpa mtu mwingine huyu ambaye anafanya vizuri akaenda kumpa Fred Matiang'i? Sio kama tunaelewana. But again, number two, watu ambao wanajiuliza maswali kama hizi hapa, tafadhalini, kama mnamheshimu Uhuru, mnamheshimu na choices ambazo yeye mwenyewe ana make, si ni ukweli? So if kama kaona huyu Matiang'i ndo mtu ambaye anaweza nikamwamini, then kwa nini msiheshimu tu hiyo hiyo ambayo amewaletea? Kwa sababu this is the second time analeta mtu mwingine. Mara ya kwanza mkakubali kwamba mlifanya mistake, kumbe mngemsikiliza, mkaona kabisa wacha tusikilize huyu William Ruto. So kawaletea mwingine tena, kuna mtu tena watu washaanza tena discussion kwamba kwa nini huyu, kwa nini na mambo kama hayo. Sio vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa kipindi hiki, lakini ndio muelewe vizuri. Kuna mtu anaitwa Majuis ambaye yeye anamuelewa Fred Matiang'i nadhani kwa asilimia kubwa sana, anaweza kawa anatuzidi sisi ambao sisi tunamuona tu hivi hivi, maybe ana connection naye, anaweza kawa anamsupport, lakini anaweza kawa na connection naye fulani ambayo sisi hatuna na Fred Matiang'i. So anaelezea the reason why Uhuru aliamua kuendea Matiang'i, lakini pia anajibu watu ambao wanaona kabisa hakuwa option bora na maybe kulikuwa na mtu mwingine. So tufanye hivi, tumsikilize hapa Majuis, alafu ndio tuendelee.
I wanted to do this video in Kikuyu because most of the people concerned, they come from the community which I come from, the Kikuyu community. Na nyinyi ni washahidi kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa mkinitumia hizo messages na calls. Mnaniuliza, "Majuis, Uhuru alikosa mtu mwingine the entire Mount Kenya anajua kufanya kazi, akakuja kutuambia ati ule mtu anajua anaweza fanya kazi na hata hajui kwao ni Matiang'i? Surely, Majuis?"
Community yenye iko sijui na 1 million votes, a very small community. Majuzi you have 8 million votes. How comes? Let me tell you, Uhuru na Matiang'i walianza kuheshimiana pale alifanya Matiang'i akakuwa acting CS wa ICT. That time sisi wote tulikuwa analog. Anytime news zilikuwa zinasomwa, na ni juzi tu, wazee walikuwa wanapanda kwa mabati juu kuangalisha aerials juu kwenye milima ziko, ndio at least news zishike. Wazee walikuwa wanaanguka kwa mabati usiku kwa sababu hata hawaoni vizuri, wakijaribu kutwist aerials ishike vizuri. This guy called Fred Okengo Matiang'i, nasikia siku moja aliingia kwa board ICT akawaambia Kenya must migrate from analog to digital. Out of, I don't know, 15 board members, 13 wakamwambia it's impossible. The cartels in the media industry, they have money, they have influence, they have everything, they will crush us. Matiang'i akawaambia we must migrate. Kesi ikaenda High Court, Court of Appeal, kesi ikaishia Supreme Court. The Supreme Court after kusikiza wakaona there is sense. There is a need for Kenyans to migrate from analog to digital. Cartels wa media industry wote wakaenda State House. They had a meeting with Uhuru himself. Wakaambia Uhuru, now it's either you choose us, sisi watu wa media, sisi ndio tumeshikilia all the governments, ama you choose this guy you brought here anasumbua sisi, Matiang'i. So they had a meeting, a very good meeting. Then at the end of the day, karibu meeting ishe, Uhuru akasema iteni huyo Matiang'i. Matiang'i akakuja kwa hiyo board State House. Alipokuja akaelezewa, akaelezewa, then akaulizwa, why don't we stop these things? What is wrong? Yeah? See, Kenyans are not complaining. By the Kenyans were not complaining. They didn't know that you can migrate from analog to digital. Kenyans didn't know. Matiang'i akaangalia President Uhuru Muigai Kenyatta. Akamwambia, Your Excellency, how many people are we here? They were less than 50. Akamwambia, if it was my personal gain, I could have taken the money that these people are offering me, and not less than 3 billion for us to remain analog, because that's how they are making money. Adverts, kila mtu alikuwa glued to the television, hakukuwa any other way around, glued to the television. Akawambia, in 5 or 10 years, look at our generation, we have very many young people. If we don't migrate, hawa watu watakuwa wanafanya nini? Ati Uhuru alikaa chini akaangalia meza hivi, then akasema, ah, wewe fanya venye unataka. Uhuru before atoke, the cartels wakamwambia if akifanya venye anataka, you are one of the people who owns media station in Kenya. In 5 or 10 years, your media stations will have died. Uhuru akarusha mkono, ikitaka kufa ikufe pia, but for this country. Matiang'i akatoka akawaambia, I have given you 2 months to migrate. Na true to his words and true to those people words, all those media industry walikuwa wanaogopa their fate is sealed. If the media industry, they don't develop another technology, all of them are going down. Hata yenye Uhuru alikuwa anaambiwa, si imeanza kuzama. I'm telling you, and I'm putting you that video for you here. The guy who did that for the country. 2028, we need a man who can make very tough choices about this country. And Natembeya yesterday was saying the same. Ule mkutano ilikuwa Trans Nzoia jana, Natembeya alisema, and you can go and look at that video. Alisema, let us ask ourselves honest question. Let us be objective enough. What are the issues facing this country? And who is that man? That man who can tackle those issues. It doesn't matter that he comes from a small tribe, but he's a Kenyan who can tackle those issues on behalf of Kenyans. Watch this video so that anytime unasikia Kenyans are digital, you know there is a man who bite the bullet and made it happen. Hatumsupport ati kwa sababu anatoka community yetu. We don't even know where he comes from. We don't know his relatives, but we know he's the right man. Watch this video.
Honestly, as a Kenyan, is that in my lifetime, I can sit somewhere in a rural part of this country and enjoy as faster internet as I can get in any city in Europe. There is no reason why we shouldn't, because we are building infrastructure, and migrating from analog to digital broadcasting provides us an opportunity to avail more spectrum to enable our mobile telephony, to enable our broadband footprint to expand in the country. This is why we need to migrate. And surely time is here for us to do it. The challenge was that it's not technological readiness, actually. The challenge was they needed more time to be able to either build a network or roll out or some Stuff like that. But we also, this is where give and take comes in. The issues that were addressed by the Supreme Court, the discussions that took place, it's a matter of accommodating each other so that what you are going to do for 3 months, you try and see whether you can do it within a month. That is it. You reduce the amount of time. We are forced to do that all the time in our lives. You're given an assignment that is, ordinarily would take you 2 months to do, but you tell yourself, okay, can I see whether I can do this assignment within 1 month? So you burn the midnight oil and do it within a month. So what we're asking is a sense of accommodation and a sense of understanding. We honestly cannot continue this way, as a country. We can't. I mean, when you have, our neighbors migrated long time ago. They've been able to address these issues. They have sorted them out. We have traveled the extra mile as required by the orders of the Supreme Court. The Communications Authority has allowed them, authorized them to self-provision. And that's it. So I think we are fine. And then whatever challenges they have, we constantly engage.
Asante Majuis, lakini pia mimi nataka niseme hivi, Wakenya bwana, tuache kujichanganya. Tuache kabisa kujichanganya, alafu hatunaga msimamo. Moja kati ya vitu ambavyo vinatumaliza ni kukosa msimamo. Yaani msimamo unatakiwa kuwa dhabiti kabisa. Yaani si ni juzi tu hapa hata Matiang'i mwenyewe ataja kuja watu washaanza kumtaka yani. Njoo nini? Alafu all of a sudden watu wanaanza kusema ah, sasa huyu Matiang'i naye ni project. Sasa mimi nashangaa sana. Sometimes I don't know what's happening. But again tuwe na msimamo. I think that's one of the most important things ambazo tunatakiwa kuconsider. Tuwe na msimamo. Kama tukiamua ni huyu acha, unless huyo mtu tu ndo atuonyeshe kwamba kumbe he or she had deserved tena hiyo nafasi. But if huyo mtu ana maintain, na anafanya the right thing, yani I'm sure kama sio wa Kenya kuanza kumwimba wanataka Matiang'i, I don't think kama Matiang'i hata angeacha kazi zake huko World Bank sio akuje huku Kenya sio ndo nini ifanyike. I don't think. But I think tuwe na msimamo. Msimamo ndo inabidi tushughulikie ili mambo yaende vizuri. So on to the next one. Nina kesi nyingine hapa ya ID, yani kitambulisho na watu ambao wanajisajili kama wapiga kura. Cha kushangaza na cha ajabu ni kwamba watu wanatoka sehemu tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti, mimi sizungumzii counties. Watu wanatoka kwenye nchi zingine kama Somali, Uganda, si wapi huko Burundi, Rwanda, wanaletwa huku, wanapewa ID, wanasajiliwa kama wapiga kura na wanaambiwa sehemu pa kupiga kura muda wa kupiga kura ukifika. Umeelewa? Yani unajua tena 2027 inakuja na vitu vya ajabu vinafanyika vingi sana eh? So watu wanapangwa, wanapewa ma IDs, yani ndo story ambayo ipo sasa hivi. Inadaiwa kwamba kuna watu ambao sasa hivi wanapewa IDs na wanajisajili kama wapiga kura, na hii hapa inakuwa threat kwa Wakenya ambao wanataka mabadiliko au kwa Wakenya ambao wanahisi William Samoei Ruto doesn't deserve another term. Umenipata? So watu wamekasirika sana, they are like, kwa wale ambao ni foreigners, yani wale ambao wanatoka nje ya nchi kuja huku, tafadhalini mtupe nafasi tuchague viongozi ambao tunataka, afu tukishawachagua nyie mrudi mkaendelee na biashara zenu. Sisi hatutaki kwenda nje ya South Africa kwamba yeye kama wewe sio Mkenya si utoke na nini. Hapana, hata sisi huku kwingine tuna wazazi, kuna mandugu, kuna marafiki, kuna watu tu wetu tu ambao wanafanya kazi nje kwenye nchi za watu, na hatuwezi tukatamani sisi tufukuze wale ambao wamekuja, lakini kwenye kuinterfere na uchaguzi ndo kunaweza kukatokea shida sana, kwa sababu nimeona kuna kijana kama amejirekodi video na anasema wewe kama sio raia wa Kenya na umeletwa tu, wewe umeletwa tu na mission ni wewe ujiandikishe kama mpiga kura umepewa ID, eti wewe utapigia kura mtu fulani fulani, then unatakiwa kukimbia kabisa utoke huku, sisi tumalize uchaguzi ndo rudi. So kijana mimi nimemsikiliza and again nikasema yani kama kuna watu wanaweza kawa na wanapanga mipango kama hizo hapo, jamani, wanaweza wakatuumiza at some point. I don't know kwa upande wangu mimi, but hebu sikiliza huyu jamaa kitu ambacho anasema. I don't know kama ni kitu ambacho wakisikiliza watamsamehea or ndo watamchukulia tu, I don't know, but again ana kitu hapa ambacho anazungumza, hebu watu wasikilize.
All foreigners in Kenya, hata kama uko na ID ya Kenya, hautapiga kura hapa Kenya. Hautapiga kura. Huwezi piga kura hapa Kenya.
Foreigners wote, wageni wote kutoka nchi zingine na uko hapa Kenya na ulipewa ID, ulipewa ID, hautapiga kura hapa. Tafuta mahali utaenda. Na mimi nasema hivi, kama unajua we ni foreigner na uko Kenya na ulidanganywa ukapewa ID, ikifika mwezi wa 6 2027, 2027 June, rudi kwenu, rudi kwenu haraka sana. 2027 wakati tunaenda election, tunaenda uchaguzi, ni Mkenya ndiye atapiga kura, sio foreigner. Sio foreigner, Mkenya ndiye atapiga kura. Kama wewe ni foreigner, you are not Kenyan citizen, hauruhusiwi kupiga kura. Mwenye anaruhusiwa kupiga kura ni Kenyan citizen, ndiye anaruhusiwa kupiga kura. Kupewa ID haijamaanisha we ni Kenyan citizen. Hizo ID mlipewa na mlango ya nyuma, hakuna verification, hakuna vetting. So msidanganywe hapo ati mtakaa kwa foleni ya kupiga kura. Hakuna hiyo. Ikifika mwezi wa 6, wewe ni foreigner, rudi kwenu. Baada ya sisi kufanya uchaguzi, baada ya sisi kufanya election, rudi Kenya, endelea na biashara zako. Lakini uchaguzi ni sisi ndio tutachagua viongozi wetu. Usidanganywe, unatoka Somalia unakuja kupiga kura hapa Kenya hadi umedanganywa na Aden Duale. This time round ujinga kama huo lazima tuondoe. Ni Wakenya ndio watapiga kura. Wale Wasomali wetu wa Kenya tunawajua. Kuna Wasomali wale ambao wamezaliwa Kenya, ni tribe yetu ya Kenya, tunawajua. Na wale wa kutoka Mogadishu pia tunawajua. Hao watarudi Mogadishu. Tumalize uchaguzi. Tukishamaliza uchaguzi, rudini Kenya, fanyeni biashara zenu vile mlikuwa mnafanya. Hata kama ulikuwa unakaa Eastleigh, unakaa South C, unakaa South B, rudi ufanye biashara zako baada ya uchaguzi. Lakini ikifika mwezi wa 6 next year, all foreigners warudi kwao. Nyinyi sio citizen wa Kenya. 2010 constitution inasema Kenyan citizen. Yani citizen wa Kenya ndiye anapiga kura. If you are a Kenyan citizen ndio unapiga kura. Lakini ukuje hapa, uko na akili ndogo, ati unadanganywa, unapewa ID na mlango ya nyuma, ati utapiga kura hapa. My friend, rudi kwenu, rudi kwenu. So Wakenya nyinyi pia nawaambia, nyinyi mnajua majirani wenu, mnajua majirani wenu. Kama yeye sio Mkenya, mwambie arudi kwao mwezi wa 6 2027. Mwambie arudi kwao. Ujinga kama huu hatutaruhusu hapa. Ati 2 million votes, 2 million voters watolewe nje ya nchi, wakuje hapa Kenya waanze kutusumbua kumpigia Kasongo kura ati two term, two term ya mama yao. All foreigners warudi kwao by mwezi wa 6 next year. Hakuna kudanganya mtu. Hakuna kudanganya mtu. So ni hivyo. Foleni ya kupiga kura kwa kituo cha kupiga kura, tunataka Wakenya peke yao ndio wapange foleni ya kupiga kura. Peke yao ndio wapige kura. Hatutaki foreigners kwa foleni ya kupiga kura. Kama unajua we ni mtu wa Burundi, ikifika mwezi wa 6 rudi Burundi. We ni mtu wa Kongo, ikifika mwezi wa 6 2027 rudi Kongo. We ni mtu wa Rwanda, ikifika mwezi wa 6 2027 rudi Rwanda. We ni mtu wa wapi wa wapi wa wapi, rudi huko. Yes, hakuna kitu ingine. One term is unstoppable.
One term is unstoppable. Hiyo jinga ya kutoa watu kutoka nje ya nchi wakuje wampigie Ruto kura tumekataa. Hakuna kitu kaa hiyo.
Anyway, kitu ambacho naweza nikasema hapo kwenye kujisajili kama wapiga kura au kujisajili kama wapiga kura raia ambao sio wa Kenya. Okay, najiuliza ni wangapi? Unajua kuna ka confidence ambayo niko nayo kwamba watu ambao wanaweza wakamtoa William Samoei Ruto kwa watu wengi. But again ni wangapi? Unajua mtu maybe ameregister watu milioni 2, you never know. Milioni 2 ni nyingi mtu akikuibia. Milioni 2 ni nyingi sana mtu akijaza. So sawa, maybe najua kuna mipango kama hizo hapo in case kama atashindwa na opposition, that's tunazungumzia 2027, wanaweza wakajaza hivyo hivyo ambavyo wamekuwa wakisema watajaza, isipojaa watajaza. Sasa watajaza na wapi? Maybe na hao ambao wanawasajili, hizi stories ambazo tunazipata kwamba kuna madai inadaiwa kwamba kuna watu wanasajiliwa, wanachukua, wanapewa IDs and wanataka 2027 ikifika iwe hesabu zinakuwa rahisi sana, ni wewe tick tu huku ambako umeelekezwa kupiga kura. But again, sio vitu ambavyo vinatakiwa kututoa kwenye reli bwana. Sisi tuendelee kupambana, tuendelee kusukuma tu ambavyo tunaweza kusukuma, but again tusikate tamaa na hivi vitu ambavyo vitu vitajitokeza vingi sana. Mi nishaiona Sifuna anaambiwa na mtu kwamba hey, watu wanakuchocha, oh, sijui Ruto kumtoa ni ngumu. Okay, Ruto kumtoa ni ngumu, I understand. But again watu wanakuchocha, no, people love that man and I don't like it kama watu wanatoa mfano na Raila kwamba Raila alikuwa anapendwa lakini hakuwahi kuwa president. Ni sawa, maybe inaweza ikatokea tofauti this time round, au nimedanganya? Inaweza kuna, there is always first time, kitu kinatokea, kinafanyika, kinashangaza watu. Hizi historia zinavunjwa. Hizi historia zinavunjwa, watu wanafanya vitu huku unakuta hey, ilikuwaga hivi lakini ikawa imebadilika, imekuwa nani design nyingine tofauti. Anyway, so kwa upande wangu mimi sina kitu kingine cha kuongezea, but naweza nikawaambia Wakenya bana, tusikate tamaa, sisi tuendelee kupush kadri ya uwezo wetu and no hakika everything is going to be all right. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Yeah. Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja, asante kwa hiyo.
Aha. Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha, na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
Okay. For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda Like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii?
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K.
Okay.
Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.